A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ni taarifa ya msiba mwingine baada ya kifo cha shekhe wetu Sheikh Khamis bin Kheri ambaye alikufa siku ya Jumanne asubuhi. Leo tena ni siku ya Jumamosi ambapo mzee wetu huyo mzee Kheri ambaye ni baba marehemu Khamis bin Kheri naye tayari ameshatangulia mbele haki. Kumbuka kwamba Sheikh almarhum Sheikh Khamis bin Kheri alikuwa akiishi na babake mzazi, ambapo baba huyu alikuwa ni mtu mzima kiumri, na Sheikh Khamis bin Kheri ndiye ambaye alikuwa akimlea babake kwa sasa kama vile ambavyo alikuwa analewa. Basi baba wa Sheikh Khamis bin Kheri almarhum naye amekuwa marhum leo, amekufa siku ya Jumamosi, lakini kesho siku ya Jumapili panapo majaliwa haino nzima, baba yetu huyu mzee Kheri atazikwa ama mazishi yatafanyika pale pale nyumbani kwa marehemu Sheikh Khamis bin Kheri Kisauni, karibu kabisa na Branji. Basi mpenzi mtazamaji na ndugu msikilizaji, tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kumstiri baba yetu huyu mzee Kheri ambaye ni baba wa marehemu Sheikh Khamis bin Kheri. Maziko yatafanyika saa 4 asubuhi siku ya Jumapili ya kesho panapo majaliwa uhai na uzima. Kumbuka kwamba mimi na wewe ambao sasa hivi bado tunajihisi kwamba tuko hai, vile vile itafika siku yetu ya umauti, kwa sababu mauti ni ya kila mmoja, vyovyote ambavyo utakuwa, lakini lazima mauti yakufike, iwe uko kitandani au uwe katika pirika zako za kimaisha, lakini mauti ni jambo la lazima. Tufanye mema ambayo yataweza kutusaidia baada ya kufa kwetu, na tuache maasi ambayo tulikuwa nayo, ambayo tulikuwa tunafanya kila muda na kila wakati. Tukumbuke kwamba ni makosa kibinadamu tumekosea, na sasa tunatakiwa kurudi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mzee Kheri, baba wa Sheikh Khamis Kheri, atazikwa kesho Jumapili saa 4 kamili za asubuhi pale pale nyumbani kwa marehemu Sheikh Khamis Kheri Kisauni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kaelewa kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokea salamu yako, ni faraja kwa nafsi ya mwanadamu, kwa sababu kusalimiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hamu kubwa, ni nafasi kubwa, ni jambo lilioje. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala amempa utukufu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wewe jambo la mwanzo ukiingia katika mji mtakatifu wa Madina unamsalimia bwana huyu, na yeye anakurudishia salamu ya kwamba nimepokea kile ambacho umenipa. Kama hilo haijamaliza, ziko nyingi thamani za hujaji anayethaminiwa na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa hayo kusamehewa madhambi yake yote aliyoyachuma. Hii pia ni faraja nyingine, sio jambo la kawaida. Na kama hilo halitoshi, Bwana Mtume anasema wanaporudi mahujaji wakimbilieni, takeni dua zao, wakuombeeni kila wanachokuombeeni. Na ziko baadhi ya riwaya za wanachuoni wanasema muda wa siku 40 aliyohija hija ya kweli, wallahi dua zake zinakuwa makbuli. Watukufu wa Islamu, kwa nini nafasi tatu tuziwache? Haya mambo ambayo tumeyazungumzia miongoni mwa sharafu za mu'min zinazopatikana kutokana na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini nafsi zetu tukimbilie dunia tu, tusioni kuwa na haja ya kuingia pale ukapata neema na baraka mbalimbali za Allah subhanahu wa ta'ala na za Bwana Mtume, rehma za Mungu ziwe juu yake na amani. Ukiingia katika msikiti wa Mtume, Masjidi Nabawi, msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mlango mkubwa ule ambao una face sehemu ya kuelekea katika kabri la Bwana Mtume na masahaba zake wawili, Sayyiduna Abu Bakar bin Siddiq pamoja na Sayyiduna Umar bin Khattab. Unasema bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, kisha ukilikaribia lile kaburi, inua mkono wako wa kulia, mpe salamu Mtume, mpe amani Mtume, mwambie assalamu alaika ayuha nabii, amani iwe juu yako Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo nimekuja haka, siku zote napewa habari tu, Riwaya zinazungumza, Qur'ani zinasema, wanachuoni wanatuhadisia jinsi gani alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo nina hamu na mapenzi makubwa ya kukusalimia bwana wewe, unamwambia assalamu alaika ayuha nabiyu, amani iwe juu yako ye Bwana Mtume, au assalamu alaika ya habiballah, assalamu alaika ya nabiyallah.